Mwanabipo TV pamoja na Sony TV. Leo nipo na Mwamba Dosa hapa. Jana kulikuwa kuna matukio makubwa sana hususan la klabu ya Simba kufanya uzinduzi wa jezi zake, lakini tulipata bahati ya kumuona Dosa na akiwa mmoja kati ya mtu haloingia pale kupokea jezi ya Simba. Sasa sijajua tutamweka kwenye kundi gani, mimi na wewe tusubiri na kuona. Mambo mengi yameendelea. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa? Ndio, namshukuru Mungu.
Ndio.
Tuko salama.
Ndio.
Tunaendelea vizuri. Jumatatu leo.
Jezi iko wapi?
Leo ni Jumatatu tarehe 1 Septemba.
Tarehe 31 au tarehe 1?
Leo tarehe 1 Septemba.
Tarehe 1 eh? Mwezi ndio umeanza eh?
Inawezekana
Tumeanza mwezi wa 9.
Mwezi wa heka heka.
Mwezi wa eka eka.
Mwezi wa tafsiri.
Leo mbona hujavaa jezi? Si ulituambia utavaa jezi?
Leo ni Jumatatu, siku ya kuripoti kazini na kuwa na
Okay.
unajua kuna taasisi nyingine haziruhusu kuingia na jezi.
Okay. Hususan jezi?
Kuna taasisi nyingine huruhusiwi kuingia na makobazi maarufu sendo.
Okay.
Na kuna taasisi nyingine huruhusiwi kuingia na fulana yoyote inayoashiria chama chochote. Bipo, tupo sawa?
Tupo sawa.
Tunakwenda vizuri. Na ndio maana siku kama Jumatatu leo unanikuta niko hivi.
Takwenda vizuri. Kwa siku gani utavaa jezi?
Inshallah siku za mbele nitavaa jezi.
Jezi gani?
Utaniona nitakavaa jezi ya timu gani?
Ya njano, nyeusi
Mimi ni Yanga.
au blue?
Mimi ni Yanga. Na jezi zetu zinafahamika.
Okay. Okay. Bwana Dosa, watu wameniuliza maswali mengi sana. Bandarini kulitokea uzinduzi wa tawi lenu, lakini hukuonekana. Ukaenda kuonekana kwenye shughuli ya Simba. Uzinduzi wa jezi za Yanga pia haukuonekana, umeonekana kwenye uzinduzi wa jezi za Simba. Mimi bila kuendelea swali langu mbele, najua ushajua kitu gani kinachofuata. Naomba utujibu tu, tujue leo wanabipo pamoja na wanasoni.
Nashukuru. Kwanza nikiri sikuonekana siku ya mauzo ya jezi za Yanga. Lakini vile vile pia nikiri sikuonekana kwenye tukio la tawi letu la Bandari. Na vile vile nikubali ama nikiri kwamba nilikuwa Superdome Masaki.
Ulienda Superdome kwa Simba kwa JAYRUTTY.
Masaki. Masaki sio kwa kila mtu.
Masaki kwa wana Simba.
Sio kila mtu anaweza akafika Masaki. Na sio kila mtu anaweza kuingia Superdome. 250,000 kiingilio. Sijajua unatamani nianze kufafanua kipengele gani hapa.
Nataka nijue kwa nini ulishindwa kutokea katika sehemu ambazo unazozipenda, nikimaanisha Yanga, na umesema Yanga unaumia kweli kweli. Wewe kwa upande wako sasa, kwa nini hukutokea? Uzinduzi wa tawi ukuonekana, ndio maeneo ambayo unaofanyia kazi, lakini uzinduzi wa mauzo wa jezi hukuonekana.
Yanga is my team. Popote nitakapokwenda Yanga iko moyoni.
Dosa, wanabipo wanasema wewe mnafiki.
Sawa. Ukimwona mtu anakubalika na watu wote, huyo ni mnafiki.
Okay. Sasa unakubalika sana upande wa kule, ndio maana roho zinawauma.
Nimesema hivi, ukiona mtu, ukiona kiongozi, ukiona baba anakubalika na taasisi kwa watu wote, huyo ndo mnafiki. Na mimi nina haki ya kuitwa mnafiki kwa sababu kuna watu
Una haki ya kuita kwa sababu
mnafiki, sikubaliki na watu wote, na uwezi ukakubalika na watu wote.
ukubaliki, hususan wa klabu ya Yanga.
Kwa sikwenda kwenye mauzo ya jezi ya Yanga kwa sababu moja ya kujilinda binafsi.
Unajilinda pia.
Ya, ili niseme very clear kabisa watu walielewe. Kwa sababu watu ambao nawategemea kwenye familia yangu ndo watu waliochukua vipaza sauti kunitishia mimi amani.
Ukikanyaga tu
Watakukata miguu.
Kichwa mali yao.
Wengine wakasema kichwa chako utakuwa mali yetu. Wengine wakasema watakuua. Kwa hiyo sisi kwenye imani yetu ya dini tunaambiwa tahadhari ni muhimu sana. Mimi nimechukua tahadhari. Nimechukua nini? Tahadhari. Lakini Bipo, Soni, kuwa Yanga sio kuvaa jezi. Mimi Yanga yangu iko hapa.
Yanga yako?
Iko hapa.
Jezi uvae.
Nikivaa, nisipovaa, lakini Yanga yangu iko hapa.
Utavaa jezi
Na hakuna mtu yoyote anaweza kanibadilisha mimi kuwa timu fulani.
Ndio.
Wakati juzi tawi la Bandari,
Kasoro mke kupangia vaa nyekundu leo.
Tawi la Bandari wanakwenda kufanya tafrija, yupo baadhi ya kiongozi wa tawi akasema mimi yule simtambui kwa kama mwanachama wangu.
Kwa hiyo umeshafutwa sasa hivi. Wewe Dosa ni shabiki tu.
Nimwambie, na mheshimu tena, na mheshimu sana. Tena nimtaje very clear watu wote waelewe. Wakati mimi naingia kwenye tawi la Bandari, wanachama walikuwa 35. Na kwenye 35 watu 20 kadi zao zilikuwa zime expire. Na ili upate ithibati ama upate rejection kutoka kwenye klabu lazima tawi liwe na watu 100. Kwa mapenzi yangu ya dhati.
Ndio.
Kwa mapenzi yangu ya dhati.
Mapenzi yako ya dhati.
Ya dhati kabisa. Nikiwa kama mwana Yanga, mwana Yanga aliyonyooka, mwana Yanga ambaye hana makando kando.
Mwana Yanga aliyonyoka.
Nilipambana kuhakikisha tunajivunia watu wa Posta kuwa na tawi. Nikapambana kuhakikisha tawi la Bandari linakuwa na mashabiki hai, wanachama hai. Si maneno Bipo? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tunakuwa na wanachama hai. Yule bwana anaulizwa kuhusu mimi anasema simtambui. Mimi namwambia nakubali na naheshimu nafasi yako mwenyekiti kwenye klabu, kwenye tawi. Lakini mwenye mamlaka ya kunifuta mimi kama mwanachama sio wewe.
Mwenye mamlaka
sio wewe.
Okay.
Mwenye mamlaka ya kunifuta mimi kama mwanachama ni viongozi wa ngazi ya juu.
Wakikwambia kama kauli imetoka viongozi wa juu kule itakuwaje?
Nitaridhia.
Utaridhia?
Wao ndio wenye mamlaka kwa hivi sasa kwenye timu. Lakini na wewe Bipo utambue hakuna kitu ambacho kimeletwa duniani afu kitaishi milele.
Okay. Wewe unatuthibitishia kwamba unaweza ukatoka ukaenda sehemu nyingine pia.
Maana yangu ni kwamba hata uhai wangu kuna siku utaisha.
Okay. Hata hii sehemu ulikuwepo.
Maana yangu hata uhai wa wale ambao wanamiliki zile nafasi pia utakwisha.
Ndio.
Lakini hata nafasi zao kuna siku zitafika kikomo.
Lakini hata kitu ulichokipenda pia unaweza ukakifanya. Au sio mwamba? Bwana Dosa, uliingia kwenye uzinduzi wa jezi za Simba jana. Umeonaje uzinduzi? Kwanza maandalizi yake, unawasifu vipi Simba au unaona vipi namna gani walivyoandaa tamasha lile, JAYRUTTY na Simba wakishirikiana na Diadora?
Kwanza ni heshima kwangu. Ni heshima kwangu na familia yangu.
Ndio.
Tukio lile halikuwa kwa kila mtu.
Tukio lile
halikuwa kwa kila mtu. Bipo hapa nataka niseme kidogo.
Sema kidogo.
Pale palikuwa na partition kuu mbili. Partition ya kwanza ilikwenda kwa mwenye hadhi ambaye ni Simba Sports Club. Partition ya pili ilikuwa kwa mzabuni ambaye ni nani? JAYRUTTY. Mimi sikwenda pale kwa kupata mwaliko na Simba.
Ukwenda pale?
Kwa kupata mwaliko na Simba.
Ila ulienda pale mwaliko?
Mimi nimepata mwaliko pale kutoka kwenye kampuni makini, taasisi makini ya uzalishaji wa jezi, si ndio?
Na mwenyekiti.
Jayrutty kupitia Dia Dola.
Dola. Ah, okay.
Sikwenda pale kwa sababu ya Simba.
Ulienda pale kwa sababu ya je?
Jayrutty.
Ah, okay.
Na mimi nimpongeze sana. Na nimshukuru sana kwa heshima alionipa.
Ndio.
Lakini vile vile Bipo, nimekwenda pale kwa kazi maalum.
Ya kijasusi. Twende.
Nilikwenda pale kwa kazi maalum. Nilikuwepo pale kwa mkakati maalum. Na alhamdulillah nimefanya kazi kubwa sana.
Umefanya kazi kubwa sana.
Kubwa mno.
Umeonana na mwenyekiti
Wa Jayrutty.
Logasia.
Nimekutana naye.
Ah, sawa. Yule wa Simba.
Asikwenda kwa sababu ya Simba.
Ah, okay, sawa.
Sio umeona vizuri? Nimekwenda pale kwa sababu taasisi ya uzalishaji wa jezi, wazabuni wa jezi za Simba ndio wamenipa mwaliko. Na wakati napewa ule mwaliko nikasema I can't wait. Nasema kizungu
Huwezi kusubiri.
hata kidogo. Na nikafika. Kama nilivyokuambia nimefanya kazi kubwa sana. Kazi ya kazi maalum.
Ah, okay. Na ukarudi na jezi.
Kulikuwa kuna changamoto. Na hapa tuzungumze kidogo ndugu zangu wa Bipo. Na Watanzania wote waelewe, wajue. Na watu wa Simba wenyewe wajue. Kuna namna hawakumtendea haki Jayrutty.
Okay.
Kuna namna wameukosea heshima uzinduzi wa jezi zao makini. Jezi zao makini.
Kwa mabosi.
Bipo, utakubaliana na mimi, palikuwa na average ya tofauti ya viingilio uwanjani mule ndani. Palikuwa na VVIP ambayo ilikuwa ni 250,000.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Ukilipia 250,000 ama ukipata tiketi ya 250,000, wewe unakuwa ni wa thamani mule ndani. Maana yake ni nini? Maana yake utapata jezi tatu, ya kwanza nyekundu, blue na white. Lakini pia palikuwa na kiingilio cha laki, laki na hamsini. Sio, unaona vizuri?
Ndio.
Lakini mule ndani Bipo, sikufichi, hapakuwa na tofauti mtu wa Masaki na mtu wa Mbagala.
Kuna tofauti?
Watu wa Masaki na watu wa Mbagala. Hapakuwa na tofauti mtu aliyelipia 250,000 na aliyelipia 100,000. Na vile vile pia hapakuwa na utofauti wowote kwamba yule pale ndo mgeni maalum. Hapakuwa na utofauti wowote kuonyesha kwamba yule pale ndo mgeni mwalikwa. Yaani ndani palikuwa vice versa.
Ndio.
Watu wa mtaani wanasema shagala bagala. Bipo, utaniwia radhi, leo nitasema sana kuhusiana na Simba.
Ndio. Lazima useme kuhusiana na Simba.
Sana. Wameendesha ili tukio kihuni.
Ameendesha hujapenda.
Ili tukio kihuni. Sikufurahishwa.
Ah, okay, hukufurahishwa.
Kwa sababu unapowapeleka watu Masaki, Tanzania ni kubwa. Lakini ukitafuta sehemu yenye hadhi Tanzania, Masaki huwezi ukaacha kuitaja. Si ndio?
Kweli kabisa.
Na ndio maana Masaki haizi akienda kila mtu. Leo ukiwachukua watu wa Mbagala, ndugu zangu, rafiki zangu, kina nani wale, ukawaleta Masaki, watashangaa umewapeleka nchi nyingine. Kama uamini, kawachukue kina nani wale, kina JR, kina captain wa mashabiki, kawachukua na ule bwana mwenye mibesi ya ovyo ovyo, wapeleke Masaki.
Ndio.
Kabisa, wataona wameenda kwenye nchi nyingine. Lakini ndani mtu aliolipa 250,000 kaka na mtu alioingia Storoway. Mtu aliolipa 250,000 kaka na mtu ambaye amelipa 150,000. Hapakuwa na mpangilio maalumu na hapakuwa na mpangilio wenye hadhi kuonyesha kwamba this is Simba. Yaani hapakuwa na indicator kuonyesha kwamba hii klabu inashika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa sababu no doubt ukienda kwenye renki ya Afrika, Simba Sports Club kutoka Tanzania, na hili nalisema licha kuwa kuna baadhi ya wanafamilia watakasirika,
Baadhi ya wanafamilia.
Watamaindi, lakini sheria ni nini? Ni msumeno.
Ndio.
Ukitafuta klabu kutoka Tanzania, Afrika Mashariki na Kati inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora, huwezi ukaacha kuitaja Simba. Unaweza usitaje kwa sababu za kiutani wa jadi, na unaweza usitaje kwa sababu ya roho mbaya, na unaweza usitaje kwa sababu ya chuki. Ningekuwa mimi ni shabiki wa Simba hapa ningeongeza this is Simba brother.
Ungekuwa
Ina mama yorgeni chaumbea kaja. Unajua hiyo ngoma? Eh? Ngoja nikuulize wewe Bipo, ukipata dhamana leo, si ndio? Ukiambiwa utaje timu inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora Afrika inayotoka Tanzania, utaja timu gani?
Utaja Simba.
Sasa mimi hapo nimekosea?
Hujakosea, uko sahihi.
Ndio maana nikasema ukiona mtu, ngoja basi.
Lakini ile this is Simba ile ndo.
Ndio maana nikasema ukiona mtu anapinga kwamba Simba ishiki nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, anaweza akaweka hoja za kiutani wa jadi, hatukataji. Lakini pia kwenye maisha kuna kitu kinaitwa chuki na roho mbaya.
Ndio.
Alafu nikasema hapa mimi ningelikuwa ni shabiki wa Simba ningesema this is Simba brother.
Okay.
Umefurahi hapo?
Dosa, umeonaje kile kitambaa cha?
Acha kwanza kwenye kitambaa. Bado palikuwa kuna changamoto nyingine ya chakula. Meza ipo ground
Ndio.
ama ipo cycle, si ndio duara hiyo? Meza ina watu 15, plate moja ina baga 7.
Kwamba
Ina mishikaki 4.
Kwamba mgawane kila mmoja kipunje kimoja kimoja. Mtu katoa 200,000.
250,000 mtu anaenda kuchukua kijibaga kimoja. Hatuwezi tukasema kwamba tumefuata kula, lakini ilikuwa lazima tulindwe kwa hadhi.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Lazima tulindwe kwa nini? Kwa hadhi. Hadhi yetu ilikuwa 250,000, twende vile vile. Ala pia walikuwa na uwezo Simba kushirikiana na JAYRUTTY wangeweka matabaka partition, wa 100,000 kule, wa bure kule, wa 250,000 huku.
Kumbe kuna watu waliingia bure je.
Wapo media online kama 30 wameingia mule ndani. Wamelipa wale
Na mwaliko maalum walisema, walitangaza kutakuwa kuna mwaliko maalum.
wa media online. Sawa, lakini wale wangewekewa sehemu yao. Hao si ndio waandishi? Hao si ndio media online? Hii ndio sehemu yenu.
Ndio.
Tumekaa nao meza moja na bado zile plate wanazitaka wao. Ndugu zangu wa Bato watanisamee. Hey, haiwezekani. Yaani kulikuwa shagala bagala. Bado mgeni rasmi yuko ndani. Nje huko watu wanagombania jezi. Bado mwenyekiti wa Simba Sports Club mzee wangu Mangungu, mkwe wangu,
Familia. Twende.
Mwanafamilia ameuzika.
Mkwe wangu, sikusema familia.
Mwanafamilia ameuzika.
Yupo ndani. Watu huku wanagawa jezi, na jezi unazigawaje? Gawa kwa utaratibu. Leo wasiojua na wanaojua wote wamekuwa kitu kimoja, watu wanagombania jezi. Mtu kalipa 250,000 anaenda kuoje kugombania jezi. Usha kufanya matokeo na ni mtihani wa standard 7. Matokeo yanavyotoka yanafanywaje?
Yanatolewa.
Yaani zamani No.
By division.
Zamani sisi ambao tulimaliza 2000 mwanzoni darasa la 7. Matokeo yakitoka yanapelekwa kwenye ukuta, yanabandikwa.
Ah, okay.
Mwenye nguvu ndo atakayeona yale matokeo. Wanyonge wanakuja kesho. Sasa ndo jezi za Simba zilizo. Yaani ilikuwa kama vile matokeo ya darasa la 7 yametolewa, yamebandikwa ukutani, alafu watu wanagombania kuangalia. Ndo jezi za Simba zilivyotolewa. Na ndio maana nikasema moja ya sababu ambazo wana Simba kupitia JAYRUTTY wamewakosea watu wao ni hii.
Okay.
Simepewa koponi. Koponi hii hapa ribbon, unaiona hii? Hii ribbon ni VVIP. Hii
Ndio.
VVIP.
Kupona umeitunza.
Maana yake hii unabanwa hapa. Ilikuwa ni utaratibu very simple kabisa. Jina lako, jezi yako hii. Bipo, unanielewa?
Tuko vizuri.
Lakini jezi za Simba zilivyotolewa kana kwamba watu wanaangalia matokeo ya darasa la 7. Mwenye nguvu ndo atakaye ona. Kwa hiyo jana mwenye nguvu ndo alochukua. Na kuna mashaka hata wale ambao hawakulipia 250,000 wamepata jezi tatu. Mtu ambaye nimekwenda kumwakilisha mimi ni rafiki yangu kutoka nchi yenye maandishi matatu. Mpaka sasa jezi zake sijakabidhiwa. Niwaambie watu wa JAYRUTTY, bado mna deni. Mna deni na mimi na mna deni na wana Simba. Bipo, tuko pamoja.
Tuko vizuri.
Lakini ukija kwenye material ya jezi,
Wanakwambia
ukija kwenye jezi za Simba, tuishie hapa.
Wanakwambia mativi wale wanavaa pamoja na Juve,
Unajua wakati yule mkurugenzi wa JAYRUTTY, I mean, anasema jezi hizi wanavaa Manchester United, jezi hizi wanavaa Arsenal, wanavaa Barcelona.
Arsenal, Man City. Arsenal. Barcelona, Barca.
Msemaji wa Simba akatoa neno dhihaka pale, akasemaje? Manchester United watoe. Akasema Manchester United wafanyaje?
Watoe waweke Arsenal.
Watoe, waweke Arsenal kama kawaida yake. Ikawa nasubiri kwa hamu kuja kuziangalia, je, kuna uhalisia?
Jezi zinavutika, ina balcony.
Na sio mimi tu, na sio mimi tu Bipo, katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Michezo ambaye ndio msemaji mkuu wa serikali amethibitisha jezi za Simba ni bora.
Amethibitisha jezi ya Simba. Dosa kwamba jezi za Simba.
Sio mimi tu, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo ambaye ni msemaji wa serikali naye amethibitisha jezi za Simba hazina mpinzani.
Kuna balcony una skani kabisa hapa.
Nimesema hivi, yeye pia amethibitisha. Kwa hiyo mimi ni wapongezi watani zangu na nimpongeze JAYRUTTY, kazi kubwa sana amefanya, jezi nzuri.
Okay.
Sasa sisi wana Yanga kupitia afisa habari wetu tumeshachagua tarehe 16 tutavaa jezi ya njano, na wao watuambie mapema watavaa rangi gani.